Vipi washikaji zangu wala penda burudani ambao kila siku nimewaahidi kwamba nitakuwa nawapatia habari za entertainment zile kali za mjini, yani kila kitu ambacho kinaendelea mjini kuhusu entertainment kuhusu nini, mimi lazima nikuwekee Global TV. So wewe unachotakiwa kufanya kila siku, make sure una subscribe kwenye YouTube ya Global TV, una comment, una like. Na leo ninaye Mimi Mars. Mimi Mars ni MC, Mimi Mars ni mtangazaji pia wa TV1. So nikawa nimemcheck Mimi Mars, nikamwambia Mimi Mars nakwaje, uko wapi tupige story mbili tatu, akaniambia njoo Club Next Door. So nikawa nimeenda Club Next Door, nikawa nimekuta Mimi Mars, Quick Rocka, Rosa Ree, Will Daddy pamoja na Perfect Crispin. So Mimi Mars anaingia rasmi kwenye mziki, yani Mimi Mars anakuja rasmi kwenye Bongo Flava. So wakati napiga naye story mbili tatu, nikawa nimemuuliza Mimi Mars, Mimi Mars unaingia kwenye Bongo Flava. Bongo Flava unaijua, unaisikiliza kila siku. Ni kitu gani kipi ambacho wewe unatuletea?
Mimi Mars, tuseme tu ni msanii ambaye atakuja kuleta mambo mazuri kwenye mziki. Mziki wangu unakuja kuimba kwa ajili ya mziki wangu, tuseme tu sana sana mziki wangu unakuja utakuwa ni wa tofauti kwa sababu naimba vitu na matukio ambayo yanatokea katika maisha yangu ambayo I'm sure wanadada au vijana wengine ambao wako katika mahusiano au katika maisha pia wanaweza wakawa na relate kwenye hizo nyimbo, manake nitakuwa naimba vitu ambavyo vinawagusa, vinavyotokea, ambavyo watu wanashindwa kusema, lakini tunatuma message kupitia maneno ya wimbo na wimbo pia.
Kwa wale ambao hamjui Mimi Mars, Mimi Mars ni mdogo wake Vanessa Mdee. Nikawa nimuuliza Mimi Mars, Mimi Mars unaingia kwenye Bongo Flava, unataka ufanye mziki wakati huo mimi nakujua ni mtangazaji, ni MC. So utaweza kumaintain vitu hivi viwili, yani utaweza kufanya mziki na huku utangazaji?
Nitaweza sana, na kwa sababu ni vitu ambavyo napenda kufanya na vitu na enjoy sana kufanya na si wala hata siwazi kufanya, ni vitu ambavyo vinakuja naturally. Kwa hiyo nitaweza kuendelea utangazaji wa TV, nitaweza kuendelea ku MC maharusi na mapati na kadhalika, na pia nitaweza na mziki kuendelea hivyo hivyo.
Lakini pia nikawa nimemuuliza Mimi Mars, Mimi Mars vipi kuhusu shemeji yetu, yani boyfriend wako, ana support hustle zako kwa kiasi gani? Yani hichi unachokifanya ana support kwa kiasi gani? Anaonyesha kushirikiana na wewe kwa upande upi?
Kusema kweli support yake imekuwa kubwa sana na amekubali kwa sababu anajua ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, na yeye mwenyewe ndo alikuwa ananipush sana na ananiambia unaogopa nini? Fanya mziki kwa sababu ni kipaji unacho, unaweza kukifanya na una uwezo. So kwa nini usifanye? Kwa amekuwa support kubwa sana na amekubaliana nao na hana shida, kwa hiyo yeah.
Nikaa nimemuuliza Mimi Mars, Mimi Mars, wewe ni mdogo wake Vanessa Mdee wa damu. Vanessa Mdee ni msanii mkubwa sana kwenye mziki wetu. Yeye ana support vipi hustle zako? Kweli amependa ufanye mziki na ameahidi kukusupport kwa kiasi gani?
Vanessa amekuwa akinisupport sana, kama single yangu ya kwanza ambayo naenda kutoa amenisaidia sana Vanessa pamoja na Barnaba Classic wamenisaidia mno, lakini Vanessa pia amekuwa support kubwa sana, amefanya vitu vingi and I hope na yeye ataendelea kunisupport kwa sababu unajua tena na yeye anafanya mziki wake, kwa hiyo mwisho wa siku asije akalemewa na vyote.
Lakini naona kama Mimi Mars ameamua kuwa serious na ameamua kuja real, yani ameamua kufanya kweli mziki, kwa sababu nilikuwa nafanya interview na Quick Rocka, nikaa nimuuliza Quick Rocka, nikamwambia Quick Rocka vipi? Nasikia kuna ngoma amefanya na Mimi Mars, hiyo ngoma iko vipi?
Mwezi huu naachia nyimbo mpya. Iko produced na Lufa at Switch Studios na nimemshirikisha Mimi Mars. Mimi Mars ni mdogo wake Vanessa Mdee. Anasema nathubutu kusema ni msanii wa kumwangalia sana mwaka huu. She's a bomb. Yani atapolipukia huko sijui itakuwaje, lakini ni msanii wa kike ambaye anakuja na atakuwa noma yani.
Mimi Mars, hii ngoma anaizungumzia Quick Rocka, wewe unaionaje? Ulijiamini vipi akati Quick Rocka ni msanii mkubwa na wewe ndo unaanza kuingia kwenye game, na ulijiamini vipi akati ni msanii mdogo ndo unaanza Bongo Flava, ndo unaanza mziki?
Bonge la ngoma, bonge la ngoma ni noma sana. Hii ngoma ni nzuri kwa sababu Quick Rocka aliniita, yani from nowhere, amazing. Alinipigia tu akaniambia, yo Mars vipi, nina nyimbo nataka tufanye pamoja nini. Nikamwambia po, at first bado nilikuwa naenda narudi naenda narudi, lakini nilikuwa sina uhakika, je nataka kuingia kwenye muziki, je niko tayari, je? But then nilipopata ile confidence nikasema yes, now nipo tayari kuanza muziki. Ndio nilipoenda kukutana na Quick, na huo muziki ni huo mziki unaelezea jinsi msichana amekuwa akimwangalia mkaka kwa muda mrefu, lakini alikuwa anaogopa kwenda kumface, lakini sasa ameamua linalokuwa na liwe tu, kwa hiyo ameamua kwenda kumfungukia na kumweleza. Kwa hiyo ndio hivyo. Sikuamini kusema ukweli, nilikuwa nabaki hivi imekuwaje nini, nikawa nahisi bado kuna kitu kimepungukiwa, lakini wakawa wananiambia hapana, mbona iko fresh tu, mbona iko fresh. Niko da, Unajua ni kwamba ile unajisikia like unahisi kama bado sijafanya kile kitu ninachotaka, bado sijafika pale ninapotaka kufika kwenye sauti yangu kwenye huu mziki, lakini baada ya kuendelea kurekodi mara mbili tatu ikatokea amazing kabisa.
Kwa hiyo ambao unapenda na kufuatilia stori zote za Global TV kila siku online, njia ni moja tu mshikaji wangu. Mwambie rafiki yako na marafiki yako, mwambie mwingine. Njia ni moja tu, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili stori kali zote za mjini uzipate. Na mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, stori zote kali za entertainment itakuwa kila siku na kutupia kwenye Global TV. So wewe make sure kila siku unapita, una like, una comment, kila siku entertainment ya kupiti mzee. Matukio ninayo mengi sana. So make sure subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV kila siku wa kwanza kupata mastori makali nini, au sio?